Miongoni mwa miradi mikubwa ya kujivunia kwa halmashauri ya mji wa Nanyamba ni uwepo wa shule ya sekondari ya kidato cha 5 na 6, shule ya sekondari ya Dinyecha ambayo iko hapa halmashauri ya mji wa Nanyamba. Hii ni shule mpya ambayo imepandishwa hadhi hivi karibuni na kuwa ya kidato cha 5 na 6 kwa maana shule ya kitaifa. Lakini pamoja na mazuri yote ambayo yanaendelea shuleni hapa, changamoto kubwa kwa sasa ni ukosefu wa gari la shule, jambo ambalo linatajwa kuathiri wanafunzi pale kunapotokea dharura za matibabu na kulazimika kutumia usafiri wa bodaboda kutoka hapa kwenda katika vituo vya kutolea huduma za afya. Na hili linawasilishwa na mkuu wa shule hii Mwajuma Mnayahe katika mahafali ya kwanza ya kidato cha 6 ambayo imefanyika shuleni hapa mbele ya mbunge wa Nanyamba Abdallah Chikota ambaye ndio mgeni rasmi katika hafla hii.
Unakuta watoto wengine wana homa zile za kucollapse, kuuzimia. Kwa hiyo tunawabeba kwenye bodaboda kupeleka hospitali, vile vile shughuli zingine za ofisi. Kwa hiyo tunaomba kabisa Mheshimiwa mgeni rasmi, mbunge wa jimbo la Nanyamba, Mheshimiwa Abdallah Chikota, tunaomba ulifikirie hili kwa mapana marefu sana.
Tunapata shida sana wakati tunapokuwa tunaenda hospitalini mgonjwa akiwa anaumwa, kwa sababu shule yetu iko mbali sana na halmashauri. Kwa hiyo hivyo tunapata shida, changamoto katika usafiri wa kutoka hapa shuleni mpaka kuelekea katika hospitali. Hivyo tulikuwa tunaomba kama itawezekana wakatuletea au wakaturahisishia gari la shule ambalo litaweza kutupeleka mpaka hospitali.
Mbunge wa Nanyamba Abdallah Chikota ndio mgeni rasmi katika mahafali haya. Ameweza kuwahusia wanafunzi ambao wanahitimu na kueleza ile mikakati ambayo serikali imepanga kuifanya katika kuhakikisha kwamba shule hii inaboreshwa mazingira na kuwa katika hali ya ubora.
Licha ya mimi kuleta sim tanki mbili za lita 5,000 kila moja, itakuwa lita 10,000, lakini wapo wajenzi wa barabara yetu hii ya Mnivata Nanyamba Newala mpaka Masasi, tuliwapa miradi ya kijamii kwa sababu watapata fedha nyingi. Kuna fedha lazima warudishe kwenye jamii. Miongoni mwa vitu ambavyo tuliwaambia ni pamoja na watusaidie baadhi ya miundombinu hapa shuleni kwenu.
Wazazi ambao mabinti zao wanahitimu katika elimu ya kidato cha 6 hapa wenyewe wameweza kuzungumza na kuipongeza serikali kwa juhudi za kuboresha miundombinu ya elimu, hasa kuwekea shule ya kidato cha 6 katika halmashauri ya mji wa Nanyamba.
Nimefurahi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walichokifanya, kwa sababu zamani watoto wetu walikuwa wanahangaika sana, walikuwa wanapangiwa shule za mbali sana.
Napenda kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu bila yenyewe isingekuwa kitu kinawezekana, kwa sababu mpaka sasa hivi tunamiliki majengo ya kisasa, mabweni ya kisasa na tunasoma vizuri. Kusema kweli shule yetu ilikuwa na tatizo la umeme, lakini serikali imesolve at proportional na umeme ni mgumu sana kufika, lakini imesolve. Mimi nipende kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu anaonyesha cooperation kwetu, na kama wasichana tukiwezeshwa tunaweza, we can.
Basi ni hayo kutokea katika shule ya sekondari ya Dinyecha yenye hadhi ya kidato cha 5 na 6.